Tayari taasisi ya Faraja imeunda kikundi cha ujasiriamali cha wanawake kinachofahamika kama Women Group kwa wasichana hao ambao walipewa ujauzito katika umri wa chini ya miaka 15, wakipatia mafunzo ya ujasiriamali pamoja na kutunza watoto wao.
Lakini niwahakikishieni kwa sababu kuna kikundi cha wanawake hapa, kikundi hicho nitatuma maafisa wa jiji la Arusha watakuja, kikiwa ni kikundi kizuri, kinafanya shughuli zake vizuri, tutakiweka katika orodha ya mikopo mwakani. Serikali hapa Arusha tunakusanya pesa shilingi bilioni karibu 30 kwa mwaka, na tunaweka bilioni 2 kwa ajili ya kukopesha wanawake na vijana, asilimia 4 vijana, asilimia 4 wanawake na asilimia 2 walemavu. Kwa hiyo kama kikundi chenu ni kikundi kizuri, tunaona tutakuja. Hii ni njia ya kusaidia jamii au kusaidia Faraja kuweza kukabiliana na changamoto hizi ambazo zimetokea.
Kwa upande wao wasichana waliohitimu mafunzo hayo, Happiness Nkwenzu kutoka wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro na Lali Osekei kutoka Longido mkoani Arusha, wameeleza mafunzo hayo yanakwenda kuwakwamua kwa kuanza kujitegemea.
Ni matarajio yangu ni kwenda kujiendeleza kusuka na kushona na kuendeleza familia yangu kwa ujumla na wamama waliobaki huko mtaani kuwafundisha na waweze kujua kama mimi nilivyojua sasa hivi.
Nimejifunza namna ya kushona nguo, nimejifunza namna ya kushona shanga na nimejifunza pia namna ya kusuka, namna ya kutengeneza vibanio, na malengo yangu baada ya kutoka hapa ni kujiendeleza kimaisha na sio kwenda tena kulala nyumbani.
Mkurugenzi wa taasisi ya Faraja Esther Moshi na mwakilishi wa klabu ya Rotary ya Vienna nchini Australia Martin Melia kwa pamoja wameeleza wamekuwa wakiwafuatilia wasichana hao na wengi kwa sasa wamejiajiri.
Wanafunzi wawili wameajiriwa hoteli ya nyota tano Grand Melia Arusha, lakini pia tunao wengi ambao wameajiriwa sehemu mbalimbali hapa Arusha na nje ya Arusha.
And I can see
Na niliweza kuona na kushuhudia na macho yangu
that they all are successful
kwamba wote wamefanikiwa na wanafanya shughuli zao wenyewe.
Jumla ya wasichana 650 wamehitimu mafunzo katika taasisi ya Faraja tangu kuanzishwa kwake kwa mwaka 2006, wakipatikana kupitia ofisi za maendeleo ya jamii, viongozi wa kata na vijiji pamoja na viongozi wa dini katika mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Arusha, naitwa Rahi William, Tumaini Habari.